Bishusha unaweza fai kuchuma mbele uchume. Unapanda hayo. Mulima iko na assurance. Gisa akipanda atafanya nini? Ile ni principe. Unaweza ruka kumapera, unataka kumapera unashuka chini. Unaruka. Like unakuwa sa ndege. Brr, tai ile Biblia inasema unaruka kama tai. Unaweza? Utakufa jua nini? Kuko loi. Kuko gravity yenye Mungu alitiaka. Hata ukuwe pastor. Ukishuka pale tunakuzika kesho. Bwana asifiwe. Kuko kitu moja hivi mu kitabu ya Exode, kwanza tusomea mtumishi. Mu kitabu ya Exode 23 kasi jidanganya. 23 24. Napenda usome kitu moja usikie. Exode 23 24.
Kutoka
Yeah.
kitabu ya Kutoka sura yake ya 23 wake wa 24 inasema hivi: usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Amen.
Soma 25.
25 inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Amen.
Amen. Ko unaweza ikala. Kuko version yenye naongea mu anglais. Ile inasema sema utamtumikia Mungu wako, si vile? Ile inasema utamwabudu. Ase abudu, utamwabudu Bwana Mungu wako. Uko nasikia mimi kie kinaweza ni interesse bwana. Usikie promesse zenye yule Bwana anasema. Baba tusaidie tusome pale mwikale tu hakuna shida. Utusomee ile maahadi yenye yule Bwana anasema apres wewe kufanya nini? Kuabudu Mungu. Ile 25, soma 25.
Nanyi mtamtumikia Bwana ama mtamwabudu Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako
Atabarikia chakula,
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
maji. Taondoa kwenye soma na 26.
Verse 6 inasema hivi: hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Hakuna kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
Amen.
Zile wote hadi zinakia mtu akifanya nini? Akiabudu Mungu. Ile tu kwanza verse inakuonyesha ni kuingia muwepo wa Mungu. Usilombi nini?
Chakula.
Simple. Hatuvijui vile. Mimi naandika maandiko yetu. Wewe unakuja hapa naona fursa ya mahitaji, uko navunja manini? Mavitu fulani fulani. Ndio tunakomala tunajua si. Mais Biblia inatuambia mtu mwaliabudu Mungu iko na assurance ya vile vitu vyote. Amen. Ndio maana watu sawa vyetu wanaweza shimama wanaambia Mungu wewe mimi sielewi tuko atembea na wewe haya. Haya niko nafanya kazi yako, mimi vitu yangu havitembei. Juu na ya kwanza uko na relation na nani? Na huyu Mungu. Mtu anasema nilikukosea kinini? Niambie zambi. Ona zile ni ya kila mtu. Kama atatembea tu vitu ya kamati masiko sama pepo fulani nani? Inani bongo. Kuko dimension yenye pepo inakianjo kukutosha ile fasi kona kuwaka. Mais haiwezi atake maisha yako. Ile ni realite yenye iko mu Mungu, mais Bakristo atuitembelee amo. Ndio maana jana kubalikuwa hapa nilikuwa nawaambia ukielewa mapenzi ya wewe na mwenzako ama wewe na mchumba wako ni facile sana uelewe nani? Mungu. Mais bangapi leo tunatembea tu kisi tunajipenda tu tunafanya nini? Tuko mubyetu. Bwana mmoja aliniulizaka tulikuwa nasomaka kwa nafahamu mafundisho akasema hivi. Uko sire Yesu angekuya sisi tungekuwa mwale generation ya Yesu tungejua kama kweli ni Yesu. President Yesu angekuya wewe ungekuwa kama ile generation ungelewa kama ni Yesu. Hapana. Kuko pourcentage ya mimi na sisi tungempiga manjole vie. Haki ya Mungu. Juu unajua nini? Batu ya mingi balikuwa tu watu wa kutembea tembea, banaendaenda tu. Unaye Make maombi naifasi yake sina kwa sema nini? Sio hata niseme haya. Inakosa kitu ukawaida, unazoea. Tunaenda pale mardi, si samedi fulani tunaambia tu tuna make mtumishi atapita pale anapitisha vipindi vipindi. Makalkule. Sasa hii tunapaswa pale vipindi vya kukemea vinaishaisha. Unapiga saa mhubiri anatafika pale. Ni maisha ya mtu, impact ya Ukristo ya watu hakuna. Why? Sababu ni nini? Juu tukitoka hapo vya Mungu vinaishia hapo. Kila mtu bandugu iko na madhabahu yanapaswa kuwa nayo kunyumba. Nikiuliza sasa wangapi wanapenda watu wakubwa, bakwe watu wakubwa, kila mtu atasema si vile. Nimekuuliza mtu mmoja, nini ndio inaweza kutuma ukwe mtu mkubwa? Juu watu wakubwa wako na vinafaka wako wakubwa. Mungu kubwa basi kidogo umejifunza kitu gani kiona yake kinaweza kufanya kwa nani? Mtu mkubwa. Mimi nakuasiria kitu. Kila mtu mkubwa anakuwa na madhabahu. So hata ni ya shetani au ni ya Mungu. Mimi madhabahu kwanza iko. Ukisikia sacrifices za watu wanafanyaka mbele ya Mungu ya kutana, kumbe uko fasere mbele ya Mungu. Uko fasere mbele ya Mungu. Wale jamaa wanafaa vitu. Imagine mtu mwaliua mtoto wake. Mtoto si vile mtu mwaliua mtoto wake. Wewe unaanza kuchinja tu sana sana. Ndio maana jamaa anaweza faa mumwaka. Uko bisi fulani itafanywa sadaka, unaanza na wahangaikia. Mlimuingiza pesa mnafanya nini? Na mnakufa. Ile ni madhabahu yake ilimlomba vitu. Mesie maisha yetu iko tu nini? Ukawaida. Mbele yote ni jua hatujui kenye Mungu alifanya nini? Kenye alituitia. Mungu alitupatia access wa Mungu. Kenye uona kenye baba yetu anaweza fanya. Unajua ni Mungu anaweza leta Yesu vie hapa mbele yetu. Ni juu tuko. Ye Mungu kwa alimtengeneza Mungu. Anapenda sie tumfuatilie. Kesho wenyewe anaweza fanya. Sie wote tunaweza vifanya Mungu. Kama tunaweza ona vijana anaponesha mgonjwa, anakusia anatembeza vilema, mapepo zilitoka. Pepo ilikuwa hapa mtu anasara pale pale. Manake na wewe ukifuata ile level anafaka, uko na kapasiti ya kusimama, pepo zinasimamia pale nje. Unako wanadamu wenyewe wakemea mapepo na kutomboka. Na kufukuza pepo hakuna, kimya. Kuko vile ye Apostle Grace alikuwa na branche mkono. Bako nsagi situ unaisikia hivyo biko vinapiga hapa. Ne bako na mfumo mu quartier. Yesu aleta speaker kaita kisa mfumo atie speaker kwa hii dirisha yetu hapa. Iko na gonga huko. Mtu iko na ubiri. Roho ikasirika. Bwana aliendaka una mtu ajogele speaker au kusema nini? Anajogelea speaker. Speaker kalungulaka. Ule bwana akapanda wazimu. Mulozi. Enda wazimu. Bibi akakasema kia saidia bwanangu. Amepanda wazimu. Akukemea ule jamaa sena kukemea pepo. Alikia tu haribisha kazi ya nani? Uona zia unaweza fa vile? Ndio unaweza. Kama uko na relation fulani na Mungu. Nilikuwa naongea na mtumishi akanambia sasa huko bwana alikuwa anaombaka, anaenda fa injili. Asa ule bwana hivi tu vya kuhubiri, oh Yesu anakupenda kwa barabara. Kuja kwa Yesu. Mama mwanza akamwambia mtu ache makelele pale, mtu mkwa bakoro mna mafujo yenu. Ule bwana akasema nini aseme? Na usisemi, nyamaza kimya. Mama akakuwa bubu panda 30 minutes. Banduku, ile haiko nguvu ya kila mtu. Ile ni ya mtu mwenye kona relation na Mungu ya sérieux. Kunivua yenye kitu kimekukwaza we, kimegusa Mungu pale pale. Pale pale. Maana ukisema tu ufunge kinywa. Awambi mtu akwe nani kiziwi, me pale pale kinywa mwanadamu inafunga. Ase ule mama aliza tubu, mama katubu. Mulo hapana kutawa kusema unatubu mwe. Ndio Mungu anakufungula. Eske banduku hatuwezi pia tufike kule niveau si wote. Kuko malevel zenye ukifika hapo kuko yote hawezi struggle nayo. Na shetani ana ile vitu. Ndio maana mimi naweza kulapia hapa. Mimi si maisha ya watu. Ni haiko ba mingi kusema naweza omba 2 heures du temps kila siku ama hata ine. Twende basi ine. Ine tu kila siku. Problème haiko aseme naomba ine kila siku.
Imagine tu unaweza okay. Jua nini kinywa ya mtu ainukaki? Jua analamka kila siku ana rinse. Inakuwa haifiki hata 10 minutes. Uma 2 minutes tu bilisha pale. Sasa imagine mtu mweko na capacité ya kuomba 6 heures du temps, mais anaomba tu limoya, seme samedi basi au vendredi. Tumulinganishe na mtu mwana rinse. Au rinse semaine yote, mwana rinse 2 heures du temps vendredi. Fo meno natakata juu utapiga ingine wiki. Ule mtu atafika mardi hawezi ikala naye. Mbona njo vile tu tunafaka sawa Kristo. Aombi kesho. Leo aombi. Unachunga tena siku gani? Samedi tena hapa. Na ile samedi mama yetu sawa alimpatia kiongozi. Anaanza pigana na si. Banduku tuombe. Mungu anisamee. Mimi nilikuwa naangalia mtu wake akasema ile kinywa mimi haki ya Mungu inanikwazaka. Haiko aseme juu mbele anasema bila mtu ba mingi wakiongea kwambia ile kumotive mtu. Mais tukisemesha kweli ile inaonesha kisibu pagani mwa hivi watu abaelewe banakuya. Fata histoire za ma-empire. Kuko wajamaa hivi walikuwa wanaita wa Vikings. Balikuwa nazoeaka make maisha yao ilikuwa batu ni ba guerrier, ni ba kupigana, balimaji nini vya vile. Sasa bakipenda vitu vya mupya, banaenda mu territoire fulani, banawapiga, banawanyang'anya vitu. Soit mna négocier, mnawapatia mali, banachomoka. Mais faut kama anakia na esprit ya kufanya nini? Ya kuwapiga na kuwapasula. Juu ndio mtafanya nini? Mtaleta. Sasa wale watipe balikuwa za voyage bakaenda mwinchi ya Waislamu. Waislamu bakajamaa ko banafanya nini? Bako na sali. She balimkata kichwa. Mais hakuna hata Muislamu mmoja mwaliacha kusali. Ndio ile pasa nitamwambia bakikia hapa sai lisasi kukule pa moya hapa nani pasera moyo wote nje. Si njo realite lisasi kiingia hapa. Njo abaisi tu kwa intimidation tafuta atashima pale mwiko tuna micro njo bataze kwa sasa ndio mchungaji ule lisasi mwa hapa mchungaji awekea madhabahu. Papa hakuna matawakia Mungu tunakupenda bongo. Pale pale shemase tu kama ukiweza ulirukia wale wana. Me wale ba jamaa. Hii ni kweli. Upimaka tanda hata mosque. Ukikutana jamaa kwa wanasali, hawezi batosha hapo. Hata unafanya nini? Hawezi. Banduku, ukisoma Waislamu, bala jamaa wanaabudu shetani. Banduku, kusia wote wetu kwa jina yao. Oh, wakabi dini zote si denomination si na wa master class le ma domination zote wanaambia. Mimi Muislamu. Sasa mimi nikiwa Muislamu, unaye wanaambia ni nini? Kana Yesu kama ni nani? Ni nani? Bwana. Oko ukisema ile maana unakuwa sasa Kristo na ufanya nini? Mais hakuna bakaka banachaka Kristo juu ya bibi. Ba mingi. Dada anaacha Kristo juu ya nani? Haji iko na mfuko ya sawa. Ni realite ya maisha. Me watu abayui njobe tuna
Amen.
atu yake njobe tuko tunafanya mulimwengu ya roho. Batile ni vitu tutakia vielewa nyuma. Yesu anasema hivi, aseme manabii be wale watangulia balitamani waone ibe Mungu uko naona leo. Balitamani bapate be Mungu naona leo, me hawakuwezaka. Mesie tuko nayo. Moshe unaweza zini leo, kesho unakaa na Mungu anakusamehe. Ndio Biblia inasema mbele ya Mungu atakusamehe. Bien tena sana. Kadiri ungali hai, fanya dhambi yote utafanya. Ukikaa mbele ya Mungu atakusamehe. Mais wale wa jamaa mbele. In fact, nikikuona uko na tafa dhambi, mimi naweza kuona Mungu anasema, "Ai mwanangu, asante sana. Unanifurahisha." Mungu anafurahi mimi nakuchinja. Meleo amesema nini? Ah, kila mtu afanye nini? Mmeona sasa mwale liberté Mungu alitupatia hapo. Njoo kwenye watu wote wanafanya nini? Shetani na alikiaiwa kazi Yesu alikiafanya, sasa alifanya nini? Sasa alikufa. Na sasa yule bwana kazi alifanya. Njoo maana hivi uko unaona leo yote ni vya mingi. Hii ni ile ya maombi, probleme. Medeze ya telefoni. Ah, Prezo, unacheka sana.
Si mimi nakwambisha kweli. Ni realite ya maisha. Na mtu anaweza pata malaria, anashinda ikemea. Simaanishi ukiugua malaria laona Mungu na kuko inafika. But kuko wengine malali na kuyaka ni ya mapepo. Nilikuwa mtumishi ambaye kuko siku mimi nilianzaga kumkasa, acha nikamate kwa Mungu serious hii tu mimi nianze kwa naomba kila zero mimi napandisha sauti. Nikapiga ya kwanza ingine nikasema kazi iko bien. Ya pili nikasema niko komando, kazi inaendelea tatu. Nilala mchana ile siku, sikutumika, sikuwa na kazi. Nilalaka ile siku mchana bila pumzika na yasi zero ile yangu itakuwa nini? Siku ya tatu nikifukutu mwa nguvu. Papa nilisikia niko maombi tu hivi kadi minute unasikia msamwe mwili hawezi simamisha. Mgulu ipige hivi haitoki. Nilisikia usingizi. Yes, yasikiaka. Uona zile ni kawaida. Mwanaume anakuwa anajua wenyewe kufa nini? Trajet unaanza mwana anaijua. Kuzimu inasamini mazabau kuliko gisi wa Kristo sisi tunaisamini. Uende kunyumba ya wafumu hata kama uyaingiaka, fanya research. Leo tuko mdunia bien. Filme zetu tunaona zinatufundishaka. Ile historia nilikuwa naambia wale wa Viking, wale watipe wakienda, balikuwa wakienda kufa ile mavita. Ifo sadaka fulani wanatosha. Na walikuwa wanasema sasa après kama c'est never banakuwa na sacrifice ya kuchinja watu. Hivi haiko vya Baafrika, bazungu, ba Viking bakwa watu ba Norway, Sweden. Bazungu. Après never banaletaka make sadaka mambuzi kama saba, ng'ombe saba, make kila manyama zote saba na wanadamu saba banachinja. Eyo ndio wanajua maana yao. Kisha ule bwana ukimkutana hivi na ile tu historia walikuwa wanapiga Bakristo. Walikuwa wanaenda Angleterre kunani ba Angleterre walikuwa ba Katoliki. Piga padri wako na mkata kichwa. Ule Mungu jana kuba protéger la wakati. Kuko niveau banaume wafa sacrifice yenye mtu wa Mungu utatoweka na uko na Yesu. Kama toshimami bien na Mungu unatoweka. Kuko historia ya Biblia yenye kulikuwa wafalme mwa hivi walienda fa vita. Balijikusanyisha kama ni wafalme tatu, wanaenda pigana, wanaenda bakapiga mfalme mwa hivi. Ule bwana alikuwa determiné ku niveau banamshinda. Akachinja mtoto wake, mtoto. Mbingu, Mungu akasimama akakataza wale watu, akamwambia tena mrudie, siwezi tena waruhusu. Mungu anaruhusu pagani mwalichinja mtoto wake, basi angamizi tena maisha yake. Waisraeli nao walikuwa na bidii bakienda fa vita wanaenda uliza Mungu. Si vile? Baliuliza Mungu, Mungu akawasaidia si ndio mtapiga babatu. Bakapigana vita, bakapiga wale wavie. Ule tipa akaona kisi ufalme unataka potea. Sasa huyu mtoto wangu ana maana tena ufalme kiisha hakuna roho atakuwa tena pale. Akachinja mtoto wake. Mbingu zikatingizika. Juu païen anasacrifier nani? Païen. Hapana Mkristo. Sasa sie tuko sacrifice yetu sie ile ya maisha ya kuchinja ilifanikiwa mu Yesu. Wakuna damu utachinja yako tu. Biblia inasema sema Mungu aliwafanya nini? Makuhani na wafalme. Kazi ya kuhani ni kufanya nini? Kuwasha madhabahu, kuhakikisha madhabahu ifanye nini? Aizimike. Sasa vile vya zamani, siyo mikate, ule umamoshi. Ukisoma Revelation biko na representation yayo. Bule umamoshi wenzetu wanakongaka, Biblia inakuonyesha gisi ni maombi ya banani? Ya watakatifu. Maana wewe unaona hata bezo kupita na vile unabwasha, si vile. Ile ni makutia tu yanafaka ndio. Me sasa wewe Mungu amekupatia sacrifice. Mkate, neno la Mungu uko nalo, kusimu yako, ku Biblia vyote viko. Mafuta Roho Mtakatifu unafanya nini? Uko nayo. Nini nakukatiza kuwasha tu moto yako isizimike? Stefano alikuwa kapote. Kwa apotre. Biblia inasema alikuwa tu mtu manager wa Mungu, walimtia tu msharge ya nini? Ya kudistribute vitu, kupana vitu mkanisa. Mais ule bwana walimchinjaka munini? Jua nini? Vye bako na mchinja iko naona nani? Mungu. Iko anaisha ambia basamee abai bako na mtu anasikia raha. Kuko mwanza penda akufe sai. Jamais sio de maombi marefu na mimi naomba maombi marefu. Mungu atupe maombi maisha marefu plutôt. Oh, maisha marefu Baba, tunakushukuru. Ndio na si wote tunapenda. Mbona kama mtu ameishi maisha yake bien, destiny yako na ifulfill mzuri.
Goma kesho hawezi sikia mbaya. Yesu Biblia wanasema Yesu alianzaka ministry yake na 30, si vile? Alifaa tu miaka 3 ya ministry na akafanya nini? Akakufa. Ule bwana anakuambia mimi yangu vilifanya nini? Kazi yake imeisha. Kuko dada mwa mwenye ni vie mwa ule alishukua na shuhudia, alikuwa Freemason. Alikuwa anafanyisha interview. Mu interview yake anaongea vitu vya mingi sana, kisha bakamuuliza nani ndio alikuokokeshaka? Ule bwana akasema kulikuwa dada alikuwa 19 ndio alimwokokeshaka. Tena wale wa jamaa wa Freemason ule hawezi mkuyase mama Yesu anakupenda. Unajua hii msalaba let me talk bale ile injili haitumikaki. Pale ni power. Jamaa akuangalie hivi, aliona amo Yesu. Ndio yule jamaa alokokaka. Mungu aliambia yule dada uende ukokeshe yule bwana. Jua alikuwa na mamisha yake mu universite kuangusha watu. Ama kurecruiter ba mwa wanakuwa nini? Mu vitu vya shetani. Ule dada Mungu na mkampasi alikuwa anamjua. Mungu akaambia ule dada, mimi napenda ukokeshe ule bwana. Dada kuna mwambia Mungu, tunamjua ule tipe gisi ni mtu wa shetani. Mimi tena ndio kukokesha itakuwa hai. Kumbe Mungu alikuwa ashavalisha ule dada nguvu. Ule dada alishimamaka sasa mbele ya ule bwana akamwambia Yesu anakupenda. Ule baba sasa akamwangalia mu macho, akawa sasa anataka kumtia ko spells, ulozi, uchawi fulani. Spells ndio nini Kiswahili baba? Spells iko sawa maneno wanasemaka wa kichawi. Mtu anaanza kucontrol tu kwa kuangalia vime akili yako shatoka. Ule jamaa sema sasa alimwangalia macho. Akamwase macho ya ule dada inabadilika. Ikakuwa sasa gisi ni macho ya upendo. Ase ayasiki ase bale atipa alikuwa anatumika mpuissance. Mais asikia puissance ya ile niveau. Akakuwa sema wote anaregea nasikia sasa ni macho ya upendo. Akamwambia sasa mshetani amkwake amani banduku. Ase amkue amani. Mais alisikia sasa upendo mwa hivi. Makalo nasa gisi Yesu mwa ule dada. Akampatia nini? Kumpatia aka hivi. Na ndio kwa kuokoka wale watu. Ule tipa akasema se ule dada 19 ans. Ule dada alibakamataka akakuwa anawafanyisha maombi. Maisha yake ilikuwa ya maombi. Aso dada alikuwa anapiga hata maisha yake akiomba kidogo ile siku. 6 heures dita ndio ilikuwa kama maisha yake. Ase akaanza baleta akaleta ule bwana akakuwa anamkokesha mokokesha. Alifanya ase kama karibu ni kata ule dada alikufa na 23 ans. Na kukufa yake ule dada haiko asemi vya hivi. Ule dada alibambiaka Mungu ananiambia kazi yangu inaisha. Ule dada alikufaka wala atipe bana yagisi anaenda kufa. Ase aliokokesha watu kama 50 be wanatoka mfrimason pale. Hapana ase vya nafsi. Leo ni vitu mbili tofauti banduku. Unaweza lalamika hapa walevi wanakia wanakufurahia. Me mtu wa Freemason umokokesha. Ni nguvu ingine. Haiko kila mtu. Ule dada bana ule dada si atumjui. Mejutu alitembea na Mungu. Tulimusikia historia yake. Na peut-être fazi moi sema jutu atuko mwele community ya ule bwana. Peut-être kube wanajua ya zaidi. Me mtu tote mwalitembea na Mungu. Papa anaacha historia maisha. Ba na ndio nasikia se nafsi yenye haikufi na sababu ile tena si wanasema kama mtu umekufa, me legacy yako ingali nafaka nini? Inaongelewaka. Sasa uimagine mimi na wewe hapa ba mwaka tuko kama 26, 27, 28, unasikia ka nguvu kangali ka mwili ngali yote. Kisha Mungu anakuambia kijana nakuhitaji. Bila Mungu abiambie kila mtu. Mungu anaambiaka mtu matakufa siku zake, mweko na relation na Mungu. Biba alikuwa hapa jana niwaambia uko napigia mwenzako kuka mvula huku abina maana, abinihusu kama uko mvula. Meju tu unapendana na mwenzako, utasema na vya bina. Njoo kisi Mungu anakuwaka. Siri anaanza kupatia siri zenye hazikuhusu. Mbingu iko natayarisha kuleta uamsho wa Amerika. Frère, tusemeshe kweli, inatukamatia wapi? Wale ni wa Amerika. Sie tu kwetu wapi? Hapa. Abi tu kama mejutu ile relation yako nayo na Mungu. Binamuuzi tu aenda za fanya uamsho wa Amerika huu jamaa sijui. Kumbe sasa leo tunapiga moshe. Eske unaona kama Mungu iko analeta uamsho kule? Kweli unampatia detail ya kila kitu. Na akikuwa tayari ajitie ajialign mwale njia. Mapenzi ya Mungu itafanyikana na maisha yake. Unako prophecies zilitoka kama Uganda gisi uamsho iko na kule. Bwana mwaka sasa Unasikia sisi tuko nasema uamsho unakia muisha Uganda. Ase uamsho ushafika. Mwangalie leo ba mingi ba pasera iko tena ba vie. Ba jeune. Sasa mimi na wewe tungali nachunga uamsho ya wapi? Iwe benzetu bako nafanya amo. Hakuna mwaliona ku TikTok sasa bwana mmoja iko napana injili na rape. Iko na rape. Ndio, ni juu ile nani siku zako alipiga alita ma speaker. Unaona baba zako na ma speaker hiki speaker kinaingia kwa microphone. Akapiga mabiti. Kulikuwa watu wako na kusite wako wanajenga. Ule utamwambia Yesu akuagara hata sikia ile lugha. Ni mtu iko na strategy ya kufanya nini? Ya kupana injili. Alirapaka vi, hapana si iko na Biblia iko nasoma hivi. Iko nasema maandiko murape. Bajamaa bakacha tumika kwa huko siri hakuna maloko kaka pale. Bale kaka. Fasi yote kwenye Mungu, nguvu za Mungu ziko. Watu wanaokokaka. Wana jana leo tunaenda evangelize, watu wanatupatia nimero kisha vinapotelea pale. Tuko naenda tu juu ya majina. Pastor alikwambia twende fanya nini? Evangelist. Ah, baba eh. Bo twende tu basi. Unaenda. Isebo Yesu akwagala mwana okay kale sebo kati wanja twale kanamba ko aleta leta anakamata. Kesho mpigia. Nzene kundi wanaobocha ze anti mbade nkujukiza bambi onaja kuchachi. Kati ndi bize na tujalaba. Afere imeisha. Banaume balijazwa Roho Mtakatifu. 5000 personnes. Ikafanya nini? Kuko injili balipanaka pale, baliona tu kwa nguvu. Ase balijazwa bakaanza sikia maneno ya Mungu mulugha zao. Batu wanasema sasa tufanye nini sasa? Njoo kwa injili inatokea. Me ile kusema bafanye nini ilitokea kwa nini? Huko hapo kuna nasikia mashi maneno ya Mungu mu lugha yako unaelewa. Banduku, tuko nashindwa kama ministeri, tuko nashindwa kama kanisa ya Kristo juu ya vitu vya sadaka yetu imetolewaka ni nani? Kristo. Me mazabao yetu inazimika. Mazabao yetu inafanya nini? Vile napenda tusomee mu kitabu ya Yohana 15. Usikie benye Yesu alikokoaka benye anasema. Unaona sisi tunawaziaka neema eh? Tunawazia neema inatutafutia Mungu. Neema itutafutie Mungu. Neema inatuvalaka itusaidie kutafuta Mungu. Vile tusomee ile maandiko.
Yohana 15:4
Mstari wa 4.
inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio.
Amen.
Amen. Soma tena na 5, shuka kidogo. 5.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Kisha ruka 7, some 7.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Amen.
Ile injili inaweza ishia hata pale.
Amen.
Unaona neno itachange mtu. Haikuwekea 30 minutes. Sasa hii nimesema sema vya mingi hapa, si vile? Juu peut-être maybe kuko dakika walinipatia, tuko tuna saa bisi inapasha enda saa fulani. Maneno itachange mtu wote. Ashisikia zamani na ile ishamuingia mkichwa. Sasa hivi niko na familia ni mahistoire tu. Na mwa ataikamata ile aijenge. Kweli? Unaanza hii. Sisi tulikomala makanisa na hivi tuko nasema tulisikiaka, tukubisikiaka. Tulikuwa na vile alikuwa tombokaka. Njoo sila kitu akubiri. Bwana esi mara akihubiri na shingo. Uko naona mvia na ubiri unasema Mungu we, mbona wao watakufia kwa madhabahu? Me maneno iko natoka pale. Kiana uijue. Me uende kukanisa. Uende kukanisa ya Grace. Uende kukanisa zingine fulani. Bala jamaa kuna doctrine. Una doctrine ya maisha ni neno yenye yeye atasema ndio.
Shemase kule kuko ministere zenye ukiingia mkorali abakwambiake ufanye uluma sauti, akwambia ikala pale. Umefanya miaka ngapi mwa hii huduma? Miaka 3 sasa nilikuwa na korali mko nguvu, naona ni ba join. Wanakwambia tupatie tu injili moja yenye mzee ashawahi kuhubiri. Njoo teste yao. Pima tufanye hivi. Wanakwambia okay, sasa tunaona gisi uko mtu bien sana, sauti ni ya mzuri, me chunga kidogo. Sikia tena mzee sana. Una ile tena kwa jua nini? Sasa utaimba nyimbo. Hauko unaimba nyimbo. Bala jamaa wanafika kunivua yenyewe awaimbe tena nyimbo za mateso. Baba unione ile manyimbo zetu tunaimba za mateso. Hakuna. Yeye kwa mshida anambia Mungu nakushukuru. Uko unanifanyizia njia. Uko unanifanyizia. Ushapata nyimbo ya Travis Greene anasema you made a way. Ule bwana kwambia alikompoza kile nyimbo iko mshida. Jaira yetu tunaimba. Ule bwana kwambia alikompoza kile nyimbo bana mfukuza mnyumba yake. Ndio maana soko unaimba nyimbo unasikia iko na puissance moja hivi. Juu mwanadamu aliyoa kutukuza Mungu saa ya shida. Bwana asifiwe. Na hilo swaza sina kiaka tu hivi hivi. Ile ni relation uko nayo na nani? Asa ile relation tuko naongea iko tu ni mafasi yako ya nini? Ya madhabahu. Maandiko tunasoma kwa nani? Kila mwenye ko mumie, mimi nakuwa nani? Ndani yake. Anazaa sana. Maana inawezekana atuzale juu ya nini? Kuko tu kitu kenye akiko. Biblia unaisoma haiko juu ya histoire, iko na principe yenye iko nayo. Una Mungu ni Mungu wa bien. Ukionyesha Mungu hawezi omba ile, Mungu ana probleme na wewe. Na wewe tu ndio utafanya, mwambie tu Mungu mi 5 minutes ndio yangu. Na uhakikishe kuanzia ile saa umeaidia ikuwe 5 minutes kila siku. Kwa wale wako wanacheka juu tunajua makode zetu zimo hapa. Mimi kitu ni kweli wandugu. Mimi naweza sema niko nacheka. Mimi ni ukweli. Maisha yetu si wote. Mimi siko najitosha, si wote ndani. Maisha yetu hazifanani kisi zinafanana. Juu kuko venye hatujui. Na mimi nakwambia hivi, Mungu ametufunulia vitu tumevijua. Hatuyafanana yetu tunapenda kuwa sahi. Nimetupatie tu wakati. Tutakuwa na vile watu angalau nasikia boga. Haiko sisi tunapenda kukutisha, no. Mungu akiingia mumutu ndio anafanya. Mungu anaweza introduce watu. Na haiko sisi juu watu alipenda. Oh, hii mwaka mimi napenda Jordan muinue. Juu lifani. Si ma relation tu jana tuliongea kuhusu relation tu ya kawaida. Ukielewa ile ni facile uelewe Mungu. Sasa imagine dada utanisamee. Imagine mimi nakuja nakwambia, dada nimekuona depuis dimanche kama 3. Na sasa mimi ndakuoa. Kweli nimesikia nakuoa. Pale pale sasa, au nikie tu mzee. Nimeona dada fulani. Kweli yule dada tunapendana sana. Na hapa kesho tatubarikia. Pale pale dada tena sema, mbona huyu bwana mimi simjui? Sina relation naye. Jua atasema mi aenda anza leta affaire za mariage na huyu dada sina hata connexion naye. Maana mtu ukipenda jenga urafiki na mtu. Ukipenda kuwa rafiki ya mtu, unafaka nini? Unabujengaka. Sitalamkia tu nianze dada wata sema nataka kuoa. Ndaanza jikusha na masistemu pole pole, kumbe niko najenga na hiyo inafanya nini? Namtaka pole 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 mpaka kisi vitu vinafanya nini? Na ndio kisi Mungu anako. Oh, mimi nataka tembea na Mungu. Nikitembea vyema nguvu zionekane sana. Unafanya nini juu ili ufikie? Hakuna. Vie mwa hivi parmi wa vie walikufaka baba kwambia sasa mimi siombaki zaidi ya 20 minutes. Ase lakini vile vile sipitishaki 20 minutes siaomba. Mtu aombaki zaidi ya 20 minutes. Mais apitishake 20 minutes na hayaomba. Tukamate basi inere peke. Inere kwa mo 20 minutes ngapi? 3. Ule bwana aliomba mara adalomba dakika ngapi muinere? 40 minutes. Sasa tuseme basi ule jamaa na kiaomba tuseme anakamata tuseme session hata 3 hivi wala 4. Ule bwana akishtuka aliangusha hata 3 heures du temps. Mais ya vipande vipande. That's how. Souvent sasa ukilamka sema natapiga 6 heures du temps utaiweza.
You will fail. Mepika leo 15 minutes saa hii. Asubuhi 15. Après midi 15, soir 15. Sasa unatalala hivi ka 15. Ile ni inero liangusha. Fanya ile bora pendant 3 mois, tutakuogopa. Tena iko ya kututisha, tutakuogopa tu juu tu ndio vitu viko vile. Biblia inasema Yesu alikuwa na tabia ya kuamka kila asubuhi. Anajitenga na bwana anaenda fanya nini? Kuomba. Bwana asifiwe. Banduku, mtanisamee mimi silalamikake yangu binanishindaka. Kwa wananijua wangu si binanishindaka. Si wake yangu. Mimi mwenye ataikamata ifanye nini? Mekesho tusikisema tulikamata nini? Madawa. Sasa Mungu anaanza fanya nini? Kutumikisha watu. Juu ndio vile tu. Wewe imagine kesho sasa mimi naamka tu nasema mtu mwake mgulu ime haieleweki. Na mbele mgulu na nyoroka kwa jina la Yesu. Unaweza sasa ule tipe iko saa haki ya Mungu. Kuko watu watasema ni Mungu na kuko watasema ni mapepo. Mais vile vitu ni reality maisha ya kila mtu. Mimi naweza penda hata tujipatie challenge si peke. Kuanzia leo, si mwezi naisha leo kasi jidanganya. Leo tuanze basi mwezi ya ngapi? Ya sita. Tupige hata tu 3 mois yetu. Kila mtu mmoja anaomba tu 1 hour. Maana anaweza piga 1 hour direct. Mungu akubariki. Mais kama wezi vunja vunja hayo basi ile makenze kenze. Mais ukiwa mwaminifu pale. Mimi nakwambia na hii quartier naweza submit kwa Yesu mwa hii kanisa naombaka. Kuko injili utapanaka, haiko tu ya kujua neno. Yesu anakupenda. Unajua pale hakuna utaingia mkanisa na mtu ni iko fo. Unaambia huyu Yesu mimi nahubiria kila siku, akutendee mema. Anapona. Mimi nakwambia batakuya hapa. Batayala umo. Na ile kitu tuitoshe tu, tuseme basi tunaitosha basi mwinjili hata kama njobe tumeitiwa kufanya. Tuitoshe kule. Unafanya kazi. Eske una ya move ya inafuata ku kazi yako? Elevation yako yenye inafuata unaijua? Because Mungu anaambia watu wake. Jana tuliona ule bwana mwenye Mungu aliambia aliona Yesu, alijua Yesu nangali mdogo sana. How? Alimjua kaya. Vyo tusomea kwa zile fasi, iko sami Kiswahili yangu inaisumbua sana. Iko Luka sura 2. Luka sura ya 2
Kitabu cha Luka sura yake ile ya pili
mstari wa 35 basi
mstari wake wa 35.
ndio.
35 inasema hivi.
Anzia ku 25.
25 inaongea hivi:
Ushuke tu 20 ya mrefu, shuka tu.
na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. 26. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo Bwana. 27. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alipokea mikononi mwake mwana, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza ya mataifa na kuwa utukufu wa watu wako wa Israeli. Amen.
Na naomba usome na 33. 33 na 34.
33 inasema hivi: na babaye na mama yaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akambariki, akawaambia Mariamu na Miriamu mama yake, na tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Amen.
Bwana alibarikia Yesu. Do you know what it means to bless Jesus? Mwanaume anabarikia nani? Ile kwa kila mtu bandugu. Biblia inasema hapa ilikuwa maki walikuwa na makastom, ni desturi ya bana wa Israeli. Wakati mtoto wa kiume anazalikiwa apres wita unaenda unamtahirisha si vile, kisha unampeleka mwekalu. Huyu bwana aliona Yesu, Roho Mtakatifu akamwambia njoo ule mwenye nilikwambiaka. Ile pasta anasemaka hapa, uona kama mtu atakusaidiaka iko mtu. Mtu mwenye atakupeleka kunani yako ingine iko humu. Destiny helper wako yuko tu humu humu mkanisa. But the question is, do you know them? Unamjua? Jua ni watu wajui. Kesho mimi naweza kusaidia mimi sivifanani. Unaweza kutana sivifanani hata. Unaweza mimi niko na master mwana kwa Amerika. Ndio matakia ni kamati. So ukiangalia ule kaka vile ndio utaolewa na ule bwana kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kumbe kesho utakaa tutembea Australia kidogo, Mungu alinitia kule. Na vitu vimeshanje. Mtu mkubwa mwenyewe hawezi saa zingine unazani unapona kaka jambo jambo sana au anipita hata naangalia kwa jambo bwana jambo unanyorosha. Kesho naniona wewe mlikuwa Amerika mlazia siwezi kusaidia kitu. Kumbe ndio mwingine tena mnahitaji. Juje uko established mwa ile nchi. Sasa ay dada tulikuwa na muocha. Mama jambo sana. Mungu akubariki. Nafurahi kuona tulisikia ulienda Amerika ushatoka niko huko baba niko natafuta kazi sasa hivi bwanangu mtu akamata. Ah, usiogope. That's how it works. Mais imagine ulimtukanaka au ulikuwa ni mzara wako. Ndio unaweza lomba appointment unasema ule nilikuwa namuona mocha za kwa piga selfie. Unakia lomba appointment juu nione. Mais mtu mwenyewe ulikuwa unaweza fanya nini? Now these things, hivi vitu ni vitu vya kidogo sana venye vinafanana vya kidogo macho ya watu. Mais bachawi banaelewa vitu kutushinda. Unako mchawi anaweza kufungisha kinywa. Mais uko na Roho Mtakatifu. Imagine mchawi anafungisha mtu mwenye Roho Mtakatifu kinywa. Bala kuvimbisha mgulu. Naona mbele yangu mwave anavimba mgulu, mama alitukomalisha bandugu. Njoko nilichukia mchawi. Ule mera iko na vimba. Mera alikufa mbaya sana. Kweli kama kukufa ule mera alikufa na mateso. Tena blage. Kwa shiku apate maji tunakia oh alikia tu kama tunapandisha mbele tu pole pole. Vimba. Ona maiti ya me. Aha. Mimi tulikuwa naomba naye. Mu imagine the dimension yenye mama anaweza vimbishiwa. That's not something lightly. Unako kifo za Bakristo bakufake. Kufa basi juu injili nataka fanyikana mwele mugini juu yako. Mais hapana kufa na buchawi. Au bali kifo mwavi za kutisha. Kisha na azitikise hata ile mjini. Juu ya nani? Ya Yesu. Juu wale bavie balikufa fo. Mais balikufa mbaya juu ya nini? Kuko utukufu ya Mungu ilifanya nini? Ilipasha onekana. Mais imagine tu mama msi hapa bamuloge avimbe mguu. Uona ile ni aibu ya nguvu mkanisa. Sana. Bile ni ulimwengu ya giza inatushinda kama kanisa. Mais kutosha tu kwa ya kanisa. Na we peke uko na mazabau yako. Ile mazabau ingepasha kutetea. Ule mlozi sana kuya mazabau inakatala. Bandugu, Mungu atusaidie. Sie tuko bajene si wote. Makazi za kufanya za mingi, ma distraction za mingi, metujikaze tuzifanye, tuziondoe tufuate Mungu. Bila vile kuko wakati tutafika yenye hatuwezi kuwa tena na vitu tutasemaka, mais tunaenda hukumiwa selon vitu tulifanyaka. Juu hakuna vya utaambia Mungu alikutolea sacrifice, amekupatia kila kitu, unakataa. Ni sasa kuwe na sheria yako umemfanyia kila kitu, mimi nataka kuoa. Ama in fact unaenda hata unatosha mali kwa ujue Yesu ametutoshea mali. Ase umefanya mumenunuliwa kwa gharama kubwa. Kisha ule mtu mulinunua ni baraka. Si ndio ule profeta Mungu alimfanyishaka. Anaenda muoesha baraka, njoo amueleweshe uchungu ya Mungu anasikiaka. Sasa tuko tunaenda nje ya Mungu.
Sasa wewe imagine tu ni wewe. Mimi siweza hata imagine juu. Mimi naoa vyangu namlipia kila kitu. Kisha ni baraka. Guys, ile kitu ya facile ni vya nguvu sana. Mimi tunafaka. Sawa batu ya Mungu. Mungu amekulipia gharama kubwa sana. Batu tunamkimbia. Injili haiko ya kuogopesha. Injili ni ya bien, ni ya butamu. Juu bale banabii bakubwa tunasomaka balitamaniaka bakombe tu kwamo. Kisha ya kushangaza, Android inaweza tuzibia ama iPhone inaweza tuzibia tufikie vitu venye bilikutaka Mungu mzima. Ona Mungu afie kufa. Bandugu, Mungu akukufie wewe. Ukisoma Biblia sema Yesu haiko Yesu maisha yake kukaa hapa mdunia ilitoka ja tufundishe gisi wanadamu tunapasha ishi. Me Biblia ukisoma bien, Kristo ni Mungu mwalivalaka mwili. Juu hakuna mwanadamu mwangeza lipa. Bwana asifiwe. Siwe kama ningali na wakati. Isha isha. Tusimame. Mimi napenda uimagine hii kitu. Mungu atoke mbinguni akukufie. Kifo ya haya. Bandugu, Yesu akukufa na boka. Ibo banaita ile kilote ya ndani banaita. Kama sio mkisarito banaita kaboka. Boxer. Yesu akufa na boxer gisi tunaviona kama misalaba ya nani? Yesu alikufa gisi mtu alizaliwaka. Imagine papa wa 33 iko kumusa. Imagine ile ni vitu muwaze tu. Imagine papa wa 33 mikono iko hivi. Iko sasa ile mafilmu tunaka baba mke wanashusha hivi kichwa. Yesu. Haiko kitu ya blague. Wewe cheke tu juu inafurahisha. Okay, imagine wewe basi Yesu anakuambia mwanangu juu kuye mbinguni. Nahitaji tu ukie msalaba uko wazi. Unaweza katala kuya mbinguni. Haki ya Mungu unaweza katala kuya mbinguni. Me Mungu akajitoweka wazi juu akulipie wewe akupanie nini? Oh man. But then he asks you, anakuuliza tu, omba tu, just one hour, just be with me. Asikuwa na mie tu. Haki ya Mungu tuko mkanisa leo. Hii haiko neno ya hukumu. Meba mingi ba mkanisa ndio bataenda kuzimu. Na Biblia inalisema, asema mingi batakuyako mimi nawaambia nini? Bro, sikujui. Unadhani kujua sasa nijua kujua. Sina relation na wewe, je, sikujui. Unaangalia kwa kunimero, eske angalia hauko. Je, sikujui, ondoka huko wa shetani. Ndio vile. You don't have a relationship with him. Hauna uhusiano na Mungu. Na uhusiano haiko ase ni vitu vya hatari. It's just that 5 minutes unajidedicate hapo. Ile 5 minutes ifanye mwaisi mwa inabakia. Watu watakushangala mwaki inakuya. Amen. Watu watakushangala. Maombi yangu ni uielewe. Maombi yangu ni si wote tuielewe. Mimi sina wenda kuombea. Mwombe tu Mungu nifunze kupenda. Kusiku distraction inaweza ingia katikati yangu na upendo wako. Hawezi penda Mungu. Mais Mungu anaweza kupatia upendo ya kumpenda. So ambia Mungu nipe upendo ya kukupenda. Niye kukusamini, nikukamatie juu sana zaidi ya kila kitu. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa neno lako Yesu.
Bwana, tunasema asante kwa neno lako ambao umetuma tena Bwana asubuhi ya leo.
Rudia tena upendo, tambua upendo, nifunze
Tunatambua Mungu kuna vitu vingi vinatuzuiza na mengi yanatutenga Mungu kuishi na upendo wako.
nifunze tena kwa jina la Yesu,
Lakini tunajua kwamba Mungu tumenunuliwa na gharama kubwa.
kwa jina Bwana Yesu, tufunze Mungu, tufunze Yesu,
Tunaomba kwamba Mungu tufunze, utusaidie Bwana, utuwezeshe Mungu wa neema, tukupende zaidi ya kila kitu kwa jina la Yesu Kristo.
tena Yesu, tusaidie Jehova,
Tunasema asante kwa kwako mwema Bwana. Madhabahu yetu Mungu kuanzia leo iwake zaidi ya kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tusinge regard anything more than you.
Mungu
We shouldn't esteem anything more than you. Lakini Mungu tutembee na wewe katika njia iliyokuwa bora Jehova, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Mungu Yesu, Baba,
Tunasema asante kwa neema yako, kwa fadhili zako. Tunakushukuru kwa maana Mungu tunajua tunapendwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana lako linasema hakuna kitu kitakachotutenganisha na upendo wa Bwana, na tunajua kwa Mungu.